Kule Katoro kuassess, kuna dereva kutoka polisi amesafiri kwa barabara.
Ndio, ndio. Anaitwa Margaret nani?
Huyu anaitwa Margaret.
Anaitwa Margaret
Anaitwa Francis.
Margaret Mtunguja, ana miaka 42.
Francis 42. Sasa hivi hapa anahangaika kwa sababu tayari amepata maumivu, ameungua sehemu kubwa ya mwili na pia koo pia ameingia machafu ya kamili. Kwa hiyo tumemwekea mashine ya kupumulia na tumempa dawa za kupumzisha maumivu na wataalamu wamesema inabidi tumlaze ICU. Kwa sasa hapa idarani mpaka sasa hivi nao watu watatu waliopo hapa, kuna huyu Margaret na wengine hapa tunaendelea kuwaona, wengine wako wodini na ICU.
Poleni sana, tunawashukuru kwa yote mnayoyafanya.
Asante sana mheshimiwa.
Tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Mungu amsaidie.
Asante sana mheshimiwa. Asante.
Jamani, poleni na kazi
Na huyu ndio mwingine katika wale ambao wamekuja na mtoto. Huyu anaitwa Salum. Naye ni anaitwa Salum Salum Alfani.
Salumu nani? Salumu.
Salum Alfani.
Salumu Alfani.
Huyu anaitwa Salum Alfani, ana miaka 20.
Ndio.
Naye ni miongoni mwa wale waliozidiwa zaidi, naye tumeshamwekea mashine ya kupumulia na ameumia sana na ameungua sana mpaka kwenye mapafu yake. Kwa hiyo tumeshatoa mashine ya kupumulia na mashine hapa, baada ya hapo tutampeleka ICU.
Progress yake.
Sasa hivi kwa sasa hatuna jibu sahihi mpaka sasa hivi. Kwa sasa hivi tunampa tiba, alafu mengine tutaendelea kuangalia.
Asante.
Mia moja.
Poleni sana, tunawashukuru kwa huduma mnayoitoa. Mungu awajalie, endeleeni kufanya hiyo kazi. Poleni sana
Asante.
pamoja na
Huyu naye amekuja sasa hivi, na huyu ni miongoni mwa walioingia sasa hivi.
Ndio.
Huyo sio majeruhi hao, wale wa kawaida.
Haya mama, pole, Mungu akusaidie. Haya, haya, asante sana. Jamani, habari zenu? Poleni na mgonjwa.
Huyu ni mgonjwa wetu anaitwa Divini Mtingiwa, ana miaka 42, anatokea Morogoro na amefika hapa takriban lisaa moja iliyopita. Kwa bahati mbaya ameungua zaidi ya asilimia 95, imebakia sehemu kidogo tu ya kichwa, na kwa sasa pamoja na timu yangu tumemaliza kumfanyia dressing na tuko tayari kumpeleka ICU, na anatetemeka kwa sababu ya ubaridi kutokana na ile hali ya kuwa ameungua, na tunajitahidi kumpasha moto kwa kumpa drip ambazo tunazipitishia kwenye chombo cha moto.
Huyo ni miongoni mwa wale watatu ambao walikuja na gari kutoka jeshi.
Huyo anaitwa nani?
Divini Mtingiwa.
Tingiwa. Kwa hiyo ametoa
Ametoa damu, ametoa damu. Ametoa damu sana mwilini. Huyu kidogo alikuwa anaongea, lakini kwa vile ameungua sana, tumeshampa dawa za maumivu ili aweze kupumzika maumivu makali aliyopata.
Jamani, poleni. Tunawashukuru kwa huduma mnayoitoa, endelee kuitoa kwa wagonjwa wetu na Mungu awajalie sana.
Asante sana mheshimiwa.
Shafika katika hospitali ya Taifa Muhimbili. Mkumbukwe Rais Magufuli jana ametangaza kupitia ofisi ya kurugenzi ya mawasiliano Ikulu siku tatu za maombolezo, lakini pia akitaka bendera zipepee nusu mlingoti katika siku hizo zote tatu za maombolezo. Kwa hiyo bado tumo katika siku hizo tatu za maombolezo kwa ajili ya kuwaenzi ndugu zetu hao ambao wamepoteza maisha 69, lakini tukiombea heri majeruhi wote waweze kurejea katika hali zao za kawaida na waendelee na maisha, na Watanzania ambao wamepoteza ndugu zao, jamaa na marafiki, tuendelee kushikamana kwa pamoja na kufarijiana katika kipindi hiki kigumu mno ambacho kinalisibu taifa la Tanzania. Rais Magufuli yungali katika viunga vya hospitali ya Taifa Muhimbili akiongozana na mkurugenzi wa hospitali ya Taifa ya Muhimbili Profesa Lawrence Museru, lakini pia madaktari na wauguzi katika hospitali hiyo. Wamepita watu ambao wamekuja kuwaona ndugu zao, nao wakimpa salamu waliokusanyika katika hospitali hiyo ya Taifa Muhimbili, na wafanyakazi mbalimbali wakiendelea kupita na kutoa salamu zao wakisimama kwa heshima kabisa, naye akiendelea kupunga mkono na kusalimia kuelekea katika wodi nyingine kwa ajili ya kuwajulia hali majeruhi hao ambao bado wanaendelea na matibabu.
Katika hospitali ya Taifa Muhimbili ambako anaendelea kuwaona majeruhi wa ajali ya moto iliyotokea jana asubuhi Morogoro. Amemaliza kuwaona wagonjwa ambao wanapatiwa matibabu katika kitengo cha wagonjwa wa dharura, ambako ameona wagonjwa watatu ambao wameungua miili yao kwa zaidi ya 90%, wakiendelea kupatiwa matibabu ili kunusuru uhai wao. Na sasa anapanda katika ghorofa hii ya pili ya hospitali hii ya Taifa Muhimbili katika wodi ya Sewahaji kwa ajili ya kuona wagonjwa wengine. Mheshimiwa Rais Magufuli ameongozana na mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Taifa Muhimbili, Profesa Museru, halikadhalika mkuu wa kitengo cha wagonjwa wa dharura, Daktari bingwa Juma Mfinanga, ambao ndio wanampa maelezo kuhusiana na majeruhi ambao wanapatiwa matibabu hapa. Uliowasikia walikuwa wakiwasalimu ni watu ambao wamekuja kuuguza wagonjwa wao hapa, na sasa ndio wanaingia katika sehemu yenyewe ambako wagonjwa hawa wanapatiwa matibabu.
Mtazamaji wa TBC Taifa na TBC1, Rais Magufuli ameshaingia katika wodi ya Sewahaji tayari kuendelea kuwajulia hali majeruhi wote waliomo katika wodi hiyo, hususan wale ambao wamefikishwa kutoka mkoani Morogoro baada ya tukio la jana la lori la mafuta kuungua moto na kusababisha majeruhi 65 hadi hivi sasa na vifo vya watu 69, na kuna heka heka za kuhudumia wagonjwa hao ambao wamefikishwa katika hospitali hii. Amekwisha ingia hapo kama ambavyo pia umesikia, ameongozana na mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Taifa Muhimbili Profesa Lawrence Museru, lakini pia daktari bingwa wa kitengo cha magonjwa ya dharura Dr. Juma Mfinanga. Rais Magufuli anazungumza na watu.
Ndio. Mimi nimekuja kusalimu. Haya, Mungu akusaidie Lucas. Unaitwa Lucas nani?
Mheshimiwa Rais,
Nashukuru ndugu yangu.
Mheshimiwa Rais Magufuli.
Unaitwa Lucas nani?
Naitwa Lucas
Stanley Mafunde. Haya, pole sana.
Nashukuru baba.
Mungu akusaidie.
Nashukuru.
Hii hapa heli itakusaidia.
Haya baba.
Ikusaidie.
Asante.
Haya.
Magufuli baba.
Ndio nakuja baba. Habari yako, unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Rajabu Ali Mtita.
Mtita, Rajabu Ali Mtita. Ndio, pole baba.
Kwanza mimi nakukubali sana kiongozi wangu.
Ndio, na ulikuwa kwenye moto.
Mimi niko kwenye moto tena, mimi bahati nzuri au mbaya, mimi nilikuwa napita tu ile kufanya pa moto ukanifuata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ila mimi pia nina tatizo moja kama nataka unisaidie kuhusu vile vitu vya muda vitamfanya muda vile, si ndio vile?
Ndio. Ndio, basi pona kwanza alafu tutashughulikia baadaye.
Upatikanaji wetu
Hii hapa hela ikusaidie.
nashukuru babangu Rajabu Ali Mtita.
Umesema nani jina? Haya, Mtita.
Nakuelewa sana mzee wangu.
Haya, Mungu akusaidie upone haraka.
Nakuelewa sana, nakuelewa sana.
Sawa Rajabu.
Nakuelewa sana mzee.
Haya.
Haya.
Ndio. Huyu amekufa. Ndio. Marahaba jambo. Halo, jambo baba. Pole. Pole, hujambo? Hujambo babangu. Marahaba, wewe unaitwa nani? Kasiani Mariani. Kasimu Mariani. Unaendeleaje? Ndio. Hali yako inaendeleaje? Unafanya kazi gani mtoto? Ndio.
Sasa baada ya kupita pale
Eh?
Baada ya kupita pale na lori lilipasuka kwa nguvu kama bomu, watoto pata
Ndio. Basi hapa itakusaidia angalau kununua hata juisi.
Haya, asante.
Haya, asante sana. Pole sana, Mungu atakusaidia.
Haya, asante.
Haya. Jamani, poleni sana na kazi nzuri mnazozifanya, Mungu awasaidie sana. Haya, poleni sana. Huyu amelala. Athmani, hujambo? Athmani, hujambo? Marhaba, unaendeleaje? Hali yako inasemaje? Ndio. Pole sana. Itakusaidia hii hapa basi shilingi 500,000 ukanunua hata juisi. Unaitwa nani baba? Shabani. Na wewe ulikuwa moto. Ndio, hali yako inaendeleaje?
Shabani, nakumbuka ulikuwa unafanya nini?
Haya, hii hapa basi utanunulia hata juisi. Poleni sana ndugu zangu. Asante. Haya, asante sana. Jamani, hamjambo? Unaitwa nani baba? Unaendeleaje? Pole sana. Ndio. Ukanunua hata juisi hata nini. Wewe unaitwa nani baba? Pole sana. Mtwara mchele. Haya, Mungu akusaidie upone haraka.
Nashukuru sana mzee.
Haya, asante. Unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Shabani Maliganya.
Shabani. Na ulipotea wapi? Nani? Shabani hii Maliganya.
Mimi ni dereva wa lori.
Lori gani?
Ile tanki ile.
Wewe unaendesha lori gani?
Mimi naendesha Toyota Land Rover na diesel.
Ndio.
Sasa ile lori ni ya jamaa yangu.
Ndio.
Nikasema ngoja nijitahidi nitoe msaada.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nashuka kufika pale kama dakika 3 nikapata moto ndani.
Ndio. Ndio.
Ndio nikapanda nayo haya. Lakini tunafanya mawasiliano na nashukuru Mungu
Mungu atakusaidia. Kwa hiyo unatoka wapi?
Nilikuwa natoka kubeba kuni Ifakara.
Ifakara. Hii hapa baba ikusaidie angalau utanunulia hata juisi hata nini ukiwa safari.
Asante. Asante baba.
Saba Shabani.
Mungu akubariki sana.
Haya, asante sana. Jamani, poleni sana. Wewe unaitwa nani? Mazoea.
Mazoea
Mazoea kuya.
tula Chene baba nali mhola aliyo nalīta lūshikū lakini gīko nashukuru sana nalīngīla baba.
Tula. Ulimula. Eh. Walingila kale baba.
Baba nalīta nalīshoka nalīta nalīshoka nalīnasangile nalīduta nashokaga nūnda mabikūlū
Eh. Usitujali baba. Yeye alo shilingi 500,000 inakukunanza kwiyulia lulu shughuli jiswe musitari.
Wabeja baba.
Sawa Mazoea.
Wabeja baba.
Kila kalulu.
Wabeja baba.
Wabeja.
Nalishukuru sana.
Wabeja.
Chene baba.
Pole baba. Mwanangu unaitwa nani? Saidi. Unaendeleaje na hali yako? Haya. Hii hapa baba kusaidia 500,000. Utunze sana. Na unaitwa nani baba? Nani? Haya, hii hapa 500 kusaidia upone, utakuwa unanunua hata juisi. Mungu akujalie sana. Tuko pamoja na Mungu awatunze. Haya. Baba, ndio. Haya, asante sana. Tuko pamoja. Mazoea. Ule baba. Pole baba. Huyu nani anamhudumia hapa? Njoo, hii hapa hela. Ni wewe? Hii hela itamtunza vizuri. Hata anapohitaji uji hata akitaka Haya. Jamani, poleni, lakini tunawashukuru sana kwa kazi nzuri mnazozifanya. Unaitwa nani baba?
Naitwa Jafari.
Jafari. Jafari nani?
Mheshimiwa, Jafari
Pole sana Jafari. Unaendeleaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Sijaamini kilichotokea hapa tangu hapa
Ndio. Mungu atakusaidia baba. Jafari, ukapona na Mungu atakujalia. Hii hapa hela. Utakuwa unanunua hata juisi ukiwa
Kwa
Basi hii hapa shilingi 500,000 utakuwa unaagiza haya chakula ndio wanawatuma manesi watakuhudumia. Haya, asante sana. Haya, Mungu akusaidie sana. Haya.
Haya kutoka kwa daktari, lakini pia kwa msikilizaji wa TBC Taifa, Rais Magufuli anapokea maelezo kutoka kwa madaktari mbalimbali wa vitengo mbalimbali katika hospitali ya taifa Muhimbili, lakini pia kwa kila mgonjwa ambaye amekuwa akipita kwake akimpa faraja ya shilingi 500,000. Tunaweza kusema tu kwamba hili ni tabasamu la mgonjwa likishuhudiwa, licha kwamba unakuwa na maumivu, lakini unagawiwa tabasamu nyingine ukifahamu kwamba hautokuwa na shida ndogo ndogo kama hizi za kupata chakula ama vinginevyo. Kwa hiyo ni faraja pia kutembelewa na rais wa nchi akikufikia hapo ulipo, unakuwa unapata nafuu kidogo. ADC Mlimani Park Orchestra wamepata kuimba huruma kwa wagonjwa. Nadhani pasi na shaka hii ni miongoni mwa kile kinaweza tu kuitwa kwa jina moja kwamba ni huruma kwa wagonjwa.
Kazi. Asante. Jamani, manesi na madaktari, asanteni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya na Mungu awabariki sana. Na wagonjwa Mungu awajalie mpone mapema. Asanteni sana.
Pia manesi na wauguzi, Rais Magufuli amewatakia heri, waendelee kuichapa kazi vema ili kuzirejesha vema hali za wagonjwa.
Na sisi tunawapenda sana kwa kazi mnayoifanya. Wagonjwa wetu
Nao wamepewa ya kwenda kunywa juisi kwa mujibu wa Rais Magufuli. Na ninavyovisikia ni vifijo vikipigwa hapo, pana shaka watakuwa wanatoa huduma iliyo sahihi kabisa, na tunaamini kwamba wamekuwa wakitoa huduma hiyo, lakini ni motisha inaongezwa kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya, hasa katika kipindi hiki ambacho taifa limo katika majonzi makubwa kabisa.
Huyu mama nakupenda. Mama ujambo? Ndio, unaitwa nani? Unaitwa Asha nani? Asha Selemani. Pole, hali yako inaendeleaje? Ndio. Haya. Ulikuwa hapo hapo na ulikuwa unafanya ulikuwa mama lishe. Ndio. Sasa hii hapa pesa 5,000 itakusaidia kununua hata juisi ukiwa hapo.
Aya babangu, Mungu akujalie.
Na wewe Mungu akujalie sana. Utapona tu, Mungu ni mwema.
Asante baba, nilikuwa nakuona kwenye TV, Mungu akujalie.
Mama, naomba usilie Asha.
Nimeumia sana sehemu zake.
Mungu atakusimamia, Mungu atakutunza.
Amina, amina.
Mungu ni mwema, Mungu siku zote atakusaidia.
Haya, asante baba.
Haya Asha, pole sana.
Asante
Mungu akujalie sana. Haya. Mama ujambo? Marahaba, unaitwa nani mama? Unaitwa nani? Avelina Pastor. Hali yako inaendeleaje? Ndio. Basi Avelina, Mungu atakusaidia. Haya. Hii hapa hela shilingi 5,000 itakusaidia. Mimi naitwa Magufuli. Haya, hii hapa itakutunza. Naomba nakuwekea wasaidizi watatu. Mungu akusaidie akuponye katika majina ya Yesu. Haya. Asha, Mungu atakusaidia Asha pia. Haya. Ndio. Mungu atawasaidia na mtamiliki Mungu. Haya, asante. Haya.
Mungu akubebe babangu.
Na ninyi Mungu awatunze mpone haraka. Mama ujambo? Unaitwa nani mama? Mariana. Mariana. Unaendeleaje? Basi Mariamu, Mungu akusaidie upone. Hii hapa hela. Mimi naitwa Magufuli. Haya, Mungu akujalie upone haraka Mariamu. Haya. Haya. Jamani, hamjambo? Marhaba, habari zenu? Unaitwa nani mama? Agata. Unaendeleaje Agata? Hii hapa basi itakusaidia Agata pia unakula haraka upone. Mungu akusaidie. Na huyu anaitwa nani? Lea nani? Asha. Lea Asha, hii hapa hela mama itakusaidia, Mungu akutunze na mpone haraka na kuwekea hapa kwenye kifua mama. Jamani, madaktari na manesi tunawashukuru sana. Mko wangapi hapa madaktari na manesi? Nani kiongozi wenu? Haya, mbona
Tunakuja
mwache tu hapa huyo huyo. Haya, hii hapa shilingi milioni 1. Mtagawana manesi na madaktari. Siwagongi, ninawapa kwa huduma nzuri mnayofanya, na Mungu awasaidie sana. Mungu awajalie sana. Yuko wapi Korodomi? Yule wa pale Omari nani? Anaitwa Omari nani? Huyo pale Ramadhani Yusufu. Na huyu hapa Ramadhani Ali. Kwa hiyo dokta hapa wako watano na kule juu wako,
Kule juu wako wawili, tuna ICU ya kule wako wagonjwa watano.
kwa hiyo jumla wako 10 ndio wako ICU.
Wako ICU.
Progress zao baba.
Kwa tumeona walikuwa Mbaya, lakini bado ndo tunaendelea.
Ndio.
Sababu wengi tumewapokea pia asubuhi.
Ndio.
Hatuwezi kusema sana, lakini tumewapokea kwenye hali mbaya.
Ndio.
Sababu wengi walioko hapa wameungua, tuna percentage ya mwili wao ni zaidi ya 80% ambao wameungua. Kwa mfano huyu ndo ameweza kudress, ameungua 90% ya mwili mzima, lakini pia wameungua pia ndani kwenye njia ya hewa na njia ya chakula. Kwa hiyo ndio maana wanashindwa kupumua, tumeweka kwenye mashine.
Jamani, tunashukuru dokta na manesi kwa kazi kubwa mnayofanya ya kuwahudumia watu. Mungu awajalie sana, msikate tamaa, endeleeni kuwahudumia, mnafanya kazi ya Mungu. Tunawashukuru sana kwa juhudi hizo mnazozifanya, lakini tuendelee pia kumtanguliza Mungu mbele tukiwaombea wagonjwa wetu, kwa sababu tunajitahidi sisi nguvu zetu, lakini nguvu za Mungu zinahitajika sana sasa hivi katika kuwaponya wagonjwa wetu. Nilikuwa naiona hapa dokta na shilingi hapa, shilingi la milioni 2 kwa ajili ya milioni 1. Weka kwenye pesa. Imefika milioni 2. Milioni 1 iwasaidie wagonjwa ulionao, hata wana mahitaji yao. Milioni 1 nyingine iwasaidie na ninyi madaktari na manesi. Saa nyingine mnaweza mkawa mnahitaji juisi, saa nyingine mna shida hapa, mnafanya kazi usiku kucha. Sijawahonga, ila nimeona niwape hii. Mungu awabariki sana. Tunawashukuru sana. Kwa hiyo nyingine iwasaidie wagonjwa wanachohitaji, na ninyi mnawakimbia, mnawanunulia. Nawashukuru sana. Unaitwa Dr. nani?
Elisha Osati.
Osati.
Ndiye rais wa NMT kwa sasa hivi.
Aha, basi vizuri sana Mheshimiwa Rais. Jamani manesi, asanteni sana. Asanteni, Mungu awajalie sana. Mtanifikishia salamu kwa wagonjwa na Mungu awabariki sana. Haya, tunawashukuru sana. Muhimbili mnafanya kazi nzuri sana. Dokta, mna wagonjwa wangapi?
Hapo ni katika wodi ya Mwaisela. Rais Magufuli pia amekwenda kujulia hali ya wagonjwa ambayo imetajwa idadi yao kuwa ni 10 na chini ya uangalizi wa Daktari Elisha Osati ambaye pia ni rais wa chama cha madaktari Tanzania. Kwa mujibu wa taarifa ya daktari huyu ni kwamba zaidi ya wagonjwa hao asilimia 80, zaidi ya asilimia 80 ya miili yao imeungua ikiwemo njia ya hewa na njia ya chakula. Kwa hiyo wamewekewa tu mashine za kuwasaidia kupumua ili kuondoa hali ya tashwishi inayoikumba miili yao. Rais Magufuli yumo katika chumba kingine katika wodi ya Mwaisela na anazungumza na wagonjwa tena.
Hapa tuna wagonjwa wanne, huyu ndo kaingia sasa hivi.
Ndio.
Na kwa hiyo tunao 11 sasa, kwa sababu kaletwa emergency ndo kaletwa hapa.
Ndio.
Kwa kama unavyoona tunaendelea na kufanya hizo dressing.
Ndio.
Hao wengine ndio wanamalizia, tuendelee na huyu. Lakini kama nilivyosema, wote walioko hapa ni vijana miaka 20 30.
Ndio. Huyu anaitwa nani?
Naitwa nani?
Ismaili nani?
Angalia faili.
Na huyu
Anaingia, anaitwa Halifa Juma.
na yule kule
Gladina.
Saidi nani?
Faili yake.
Huyo Saidi Ali Maulidi, yule
Huyu anaitwa
Blandina Sosi, Blandina Sosi, ndio yataje basi yote.
Blandina. Anaitwa Blandina Sosi Mbaruku.
Aha. Na huyu hapa majina yake yote matatu.
Anaitwa Alifa Juma Idi. Alifa Juma Idi.
Ndio, na yule
Huyu hapa sasa Ismail nani?
Anaitwa Ismail.
Naitwa Ismail Ali Mganga.
Aha.
Haya. Basi dokta, tunashukuru tena.
Asante. Tunashukuru
Kwa hiyo mna manesi wangapi
licha ya
wanaoshughulika hapa mpaka waite wahesabu
1, 2, 3.
leo tuliomba ziada.
Ndio, wako wangapi? Ndio hiyo.
Kawaida tulikuwa na manesi 8,
Kwa hiyo leo mko
lakini tumeomba wengine wawili.
kwa hiyo mko 11 na madaktari.
Madaktari tuko watatu, lakini tumeomba wenzetu wa malaria pia tusaidie.
Aha. Haya basi. Basi naongeza milioni 1 nyingine ya kuwahudumia wagonjwa pamoja na madaktari na manesi.
Asante sana.
Sawa dokta?
Nashukuru.
Mtajua ninyi huko mtakavyopanga.
Hamna shida.
Wagonjwa wasikose chakula, hata juisi au nini wanazozihitaji, lakini na ninyi msikose hata maji ya kunywa.
Asante sana.
Haya, Mungu awabariki sana.
Asante sana, tunashukuru.
Jamani, jambo. Haya, basi mtanisalimia wagonjwa wote waliopo, lakini nawashukuru kwa kazi nzuri mnayofanya. Hii hapo kwenda kuhudumia wagonjwa wenu na ninyi manesi na madaktari. Mungu awabariki sana. Haya, asante sana. Dokta ameshakuwa na nyinyi sana, ameonekana alikuwa amebadilika, nimemuona amebadilika, amevaa nguo za tofauti. Jamani, Mungu awajalie sana. Haya.
Kwa hiyo tuna wengine kule juu wawili ya
Hebu tuende kule dokta, tuende au wewe unionyeshe mbele.
Profesa anaweza kukosa.
Toa wewe na Profesa Masao na mwingine akatoa.
Haya, tunao watoto ambao tulichukua
Zungumza kwa sauti.
jumla ya majeruhi 46. Kuanzia jana usiku tumekesha usiku kucha kuwaleta kutoka Morogoro na kuwaleta hapa hospitali ya Taifa Muhimbili. Na leo jumla wote mpaka leo mpaka sasa hivi tumeshaleta majeruhi 46, na kama alivyosema profesa, watatu bahati mbaya walishafariki. Kwa sasa tumebaki na majeruhi 43 ambao wote ndio tunawahudumia katika hospitali ya Taifa Muhimbili. Sasa hivi kama tulivyopita pale emergency walikuwa watatu, tumepata hapa ICU ndio hapa tunakuta walikuwa 10, na pale tulipopita kule walikuwa 33. Kwa hiyo wote wako hapa tunaendelea kuwahudumia kwa ujumla. Kama unavyoona hali zao, kama alivyotembea mheshimiwa, hali zao wengi ni kuwa wamepata majeraha makubwa zaidi ya 80%. Lakini sisi kama wataalamu kazi yetu ni kuwapa huduma na kuhakikisha kuwa tunaondoa maumivu na kuhakikisha kuwa tunafanya kazi ile ambayo ni kuwasaidia wagonjwa waweze kupona. Mengine tunafanya, mengine Mwenyezi Mungu atatenda. Kwa wataalamu wote hapa Muhimbili tukiwa na wakuu wetu Profesa Msele na wakurugenzi wengine wote, tangia jana mpaka sasa hivi tupo tunafanya kazi, na lengo ni kuwahudumia hao wananchi ambao ndio wajibu wetu.
Mheshimiwa, kama alivyosema, hawa wagonjwa 43 mahitaji yao ni mengi na wengi wameungua sana. Kama hawa walioko hapa wanahitaji pia respiratory support licha ya hivyo vitu vingine, lakini tulichoamua ni kwamba tutawapa huduma yote wanayohitaji. Wanaohitaji ICU services tutazitoa, wanaohitaji antibiotics appropriate wanaoandika madaktari tutatoa na kuwahudumia vile inavyotakiwa. Tunajua wengi wameumia sana, percentage ni kubwa, lakini tulichokubaliana kwenye mkutano wetu wa asubuhi ni kwamba we'll continue treating them as required. Kwa kila mgonjwa tutampa anachohitaji na tutakuwa tunawaassess day by day. Na tumeomba wafanyakazi kama ulivyoona kule wodini, tuna wafanyakazi kutoka jeshi. Jeshi tumeomba wakatuahidi kutupa wauguzi 60, nafikiri hao waliokuja ni nusu, lakini pia tumepata wanafunzi kutoka MUHAS wa nursing jana tulikuwa nao hapa na wafanyakazi wetu wengine walikuwa hapa kuwasubiri hawa wagonjwa. Kwa hiyo kwa upande wa short staff nafikiri tunaenda vizuri. Sehemu zote tunafanya extra kule sterilization na wamefanya kazi usiku mzima kuhakikisha, kwa sababu mgonjwa mmoja anapokuwa dressed gramu moja ndio inahitajika kwa sababu ya ile surface injury, kuhakikisha antibiotics zipo na dawa nyingine more for exacerbation. Kwa hiyo tunapambana hivyo mheshimiwa.
Kwa hiyo Wote katika njia mbalimbali ambao walishiriki katika kuokoa maisha ya wagonjwa wetu, na niwaombe tu Watanzania tuendelee kuwaombea hawa wagonjwa, kwa sababu wengi wao wameungua vibaya sana. Mmenionyesha pia chini, wapo ambao wameungua kwa zaidi ya 100%, lakini yote tumkabidhi Mungu. Na niwaombe Watanzania tuendelee kuwaombea. Huu si wakati wa kulaumu, kwa sababu nimekuwa nikisikia baadhi ya watu wakizungumza, hawa walikuwa wamekwenda kuiba mafuta, wameenda wapi. Generalization ni mbaya, kwa sababu umemwona kama yule dereva amesema alifika pale akasimamisha gari lake la tenka akaenda kusaidia. Alipoenda amefika tu pale moto ukalipuka, naye yupo. Yupo mwingine anasema alikuwa anasafiri anaenda Mtwara, amezuiwa, baadaye moto ukalipuka. Kwa hiyo niwaombe sana sana Watanzania wenzangu, tusiwe na majibu ya haraka. Hii ni kazi ya Mungu, tujitahidi sasa hivi kuwaombea hawa wagonjwa na marehemu wapumzike kwa amani, lakini sisi tusiwe majaji, kwa sababu walikwenda wanaenda kuiba mafuta. Si kila mmoja alienda kuchukua mafuta. Wako wengine walikwenda kuokoa, wako wengine walikuwa wanapita na safari zao wakapata madhara iliyowapata. Lakini kikubwa, madaktari muendelee kushughulika na nimefurahi sana kwa huduma mnayoitoa. Muhimbili imebadilika sana, huduma za Muhimbili ni nzuri sana, mmejitahidi sana, endeleeni kufanya hivyo. Profesa Masele na madaktari wako wote na manesi nawapongeza. Najua mna challenge baadhi ambazo serikali tunatakiwa kuzitatua, tutaendelea kuzitatua kwa pamoja, lakini nawapongeza kwa huduma nzuri. Kwa hiyo Morogoro wamebaki wagonjwa wangapi?
15.
Kwa hiyo Morogoro wamebaki wagonjwa 15.
Wale tumewaasesi na tumekubaliana na kusema wakiwa kwa wale wanaoweza, na wamebaki kwa sababu asilimia yao ya kuungua ni chini ya 10%.
Ndio.
Tumesema wanaweza.
Aha. Kwa hiyo 15 ndio wamebaki kule. Kwa hiyo wagonjwa wote walioungua moto 43 wako hapa.
Ndio. Basi wako 43 hapa na 15 wako pale hospitali ya
Ya Morogoro. Ninachowaomba tu Profesa, ninyi endeleeni kuwatibu kwa gharama zozote. Serikali tutagharamia haya yote. Bili itakapokuja mtatuletea sisi kama serikali, kwa sababu hawa ni Watanzania maskini. Ajali hawakuitaka iwapate, imetokea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina wajibu wa kushughulikia shida za hawa Watanzania. Kwa hiyo ninyi gharama zote washughulikieni, lakini serikali italipa gharama zao. Haya, asante sana. Mungu awabariki sana. Tunawashukuru sana, lakini mfikishe shukrani zetu kwa madaktari na manesi wote waliofika. Asanteni Dokta, asante sana kwa kazi nzuri mnayofanya. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Msikilizaji wa TBC Taifa na mtazamaji.
Kwa taarifa niliyopewa na madaktari, wameeleza kwamba wagonjwa 15 wamebaki Morogoro, lakini wale walioungua sana wameletwa hapa walikuwa 46, wengine wameungua mpaka 90%, wengine mpaka 100%. Lakini tumtangulize Mungu, Mungu ndiye mwenye nguvu zote. Katika hao 46, watatu watangulia mbele ya haki, wamebaki 43. Niwashukuru sana madaktari, wanafanya kazi kubwa sana na manesi, kweli wanafanya kazi kubwa sana. Tumewaona wagonjwa wako, wengine wanaendelea vizuri, lakini kikubwa sisi kama Watanzania tumtangulize Mungu mbele, tuwaombee hawa wagonjwa, lakini na wale waliotangulia mbele ya haki nao tuwaombee. Na niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, kazi ya ajali tusiwe wepesi wa kuhukumu, tusiwe wepesi wa kuhukumu. Nimefika kule nimewaona watu ambao wengine wala sio wa Morogoro. Yuko mmoja, yeye ni dereva wa tenka, alikuwa anatoka mikoani. Alipofika pale akaona tanka gari limeanguka, na yeye akateremka kwenda kusaidia, lakini ameungua moto yuko mle ndani. Yuko mwingine alikuwa Hali ni mbaya, lakini tushikamane katika hili. Ni majaribu ya shetani, na shetani siku zote atashindwa. Sisi tutaendelea kuwa taifa moja. Nichukue nafasi kuwashukuru sana madaktari na manesi, kweli wanafanya kazi kubwa sana, wanafanya kazi ya kujitoa kwa dhamira ya kweli kwa ajili yao. Kwa hiyo nimefika hapa kuja kuwapa pole na kuwapa nguvu, lakini kuwapa pole wagonjwa wenzetu ambao wako pale. Sisi kama Watanzania tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kuwa taifa moja katika kipindi hiki kigumu cha majonzi, lakini tuendelee kumtanguliza Mungu kwa sababu Mungu ndio mlezi wetu. Labda Profesa nimpe aweze kuelezea hali halisi.
Asante Mheshimiwa. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais, tumepokea wagonjwa 46 ambao ilionekana kwamba hawawezi kutibiwa Morogoro kufuatana na vifaa na utaalamu ulioko pale. Kwa bahati mbaya, katika hao 46 watatu wamefariki. Kwa hiyo tunao wagonjwa kama wagonjwa 8 ambao sasa hivi wako chumba cha wagonjwa mahututi ambao wanasaidiwa kupumua kwa mashine, na hii ni kufuatana na majeraha walioyapata, kwamba licha ya kuungua pia mapafu yameathirika, kwa hiyo wanashindwa kupumua. Lakini tuna wagonjwa wengi sana kama alivyosema Mheshimiwa Rais ambao wameungua sehemu kubwa sana ya mwili, zaidi ya 70% au 80%, wengine mpaka 100%. Ambacho tunafanya na ambacho tumemwahidi Mheshimiwa Rais ni kwamba tutaendelea kuwapa huduma stahili wanayohitaji, ambayo madaktari watakuwa wamesema kwamba ndio hii tiba wanayohitaji. Kwa tangu jana, baada ya hili jambo kutokea, tulituma wenzetu wataalamu 11 ambao walienda Morogoro wakashirikiana na wenzao na kusort out namna ya kusafirisha hao wagonjwa na namna ambavyo watasafiri. Na sisi tuliobaki hapa tulijipanga kuwapokea na tumewapokea jana usiku na huduma zimeanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tutaendelea kuwapa huduma wanayostahili kama tulivyoahidi na kama tunavyofanya, na tunategemea kwamba wengi watapata nafuu. Asante.
Asante Mheshimiwa Rais, asante mkurugenzi na Watanzania wote. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais na mkurugenzi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, sisi kama wataalamu wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, madaktari, wauguzi na wataalamu wengine, ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa tunahudumia wenzetu hawa ambao wote wamepata tatizo hili ambalo kama alivyosema Rais, wengine sio kuwa tu walijitakia, ilikuwa ni bahati mbaya. Hata kule tulipoenda kuwaokoa, wengine walikuwa wanapita njia, lakini walipata tatizo hili ambalo linaweza kumpata mtu yeyote yule. Sisi wajibu wetu kama watoa huduma, madaktari, wauguzi na wahudumu wengine, kuhakikisha kuwa tunawapa huduma stahiki, na sisi tutahakikisha kuwa kila huduma wanayohitaji tutawapa, tutatenda yale yote ambayo tulio nayo na tuliowasomea, yote ambayo tunastahili kuwapa wagonjwa tutawapa, na tunaamini kuwa sisi tutawapa yote ambayo wanayohitaji hao wenzetu ambao wamepata janga hili, na Mungu atawasaidia. Tunaamini wataendelea vizuri. Asante sana. Asante Mheshimiwa Rais.
Katika taarifa ya madaktari walichokuwa wamenieleza na kwa wagonjwa wengine ambao wameelezwa wameungua nje na ndani, ni kwamba walipokuwa wakivuta hewa, walikuwa wanavuta ile hewa ya petroli, na petroli ni flammable, wanaivuta ndani ikiwa imeungua. Kwa hiyo imeungua mpaka ndani. Kwa hiyo unakuta ameungua nje na ndani nako ameungua. Baadhi ya wagonjwa wako katika hali hiyo, lakini nimemweleza daktari, hawa wagonjwa wote 43 ambao wamebaki hawakujitakia hili, sisi tumewashuhudia jana. Nimewaomba madaktari wawahudumie katika gharama zote, chakula, matibabu, serikali italipa. Kwa hiyo bili wataleta kwa serikali na italipa kwa hawa ndugu zetu. Kwa hiyo chochote watakachokuwa wanadai, kama ni uji, kama ni chai, kama ni mkate, kama ni nyayo, kama ni hizo antibiotic, any treatment, physical.
Ili wapone, gharama zote waniletee mimi kwa niaba ya wananchi wa Tanzania tuweze kuwahudumia. Haya, mtoto nawashukuru sana tena, endeleeni kuwahudumia wagonjwa, lakini kikubwa, ndugu zangu wa Tanzania mwenzangu, tumtangulize Mungu mbele. Kila mmoja katika imani yake tuwaombee hawa ndugu zetu, wameumia sana, wanapata mateso makubwa sana. Tumtangulize Mungu na Mungu siku zote ataliokoa taifa hili. Haya, asante sana.
Taifa na mtazamaji wa TBC1, Rais Magufuli akizungumza na wananchi ambao wamejitokeza katika hospitali ya taifa Muhimbili, akihitimisha tuseme ziara yake fupi.